Ndugu waandishi wa habari, kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia mimi na nyinyi kuonana hapa katika ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Awali ya yote nawakaribisha katika ofisi zetu, lakini pia nimetaka kuzungumza na nyinyi kuhusu ujio wa katibu wetu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Taifa, ndugu Amos PA Amos Makalla katika ujio wake katika mkoa wetu wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, tutampokea katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo siku ya tarehe 4, yaani kesho, katika mkoa wetu wa Arusha kwa ziara yake maalum ya kikazi katika mkoa wetu. Kesho tutamlaki siku ya tarehe 4 katika ofisi zetu za CCM mkoa. Atapokelewa hapa na kulakiwa na wananchi na wanachama wa mkoa wetu wa Arusha, na kwa maana hiyo atapata fursa ya kuzungumza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini pia atapata fursa ya kuwasalimia, haitokuwa ni mkutano, ya kuwasalimia wananchi waliojitokeza na wanachama kuja kumlaki katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, ningependa pia kutumia vyombo hivi kuujuza umma wa Wanaarusha kwamba tarehe 5 ndugu Amos Gabriel Makalla atakuwa anaanza ziara yake rasmi katika mkoa wetu katika wilaya ya Longido. Na hapo Longido siku ya tarehe 5 atakuwa na mkutano wa ndani kwa maana ya kuongea na mabalozi, kuongea na wenye viti, viongozi wa matawi, kuongea na wenye viti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji na wenye viti wa vitongoji. Kwa maana atafanya kikao cha ndani na viongozi wa jumuiya na kamati zao za utekelezaji na mabaraza. Atafanya kikao na wenye viti, viongozi wote wa kata. Atafanya kikao cha ndani na viongozi wa wilaya, kwa maana kikao cha ndani. Lakini haitoishia hapo. Majira ya saa 9 ndugu CPA Amos Gabriel Makalla ataenda kuzungumza na umma wa Wanalongido katika kata yetu ya Mundarara, viwanja vya Kilimahewa. Pale ndugu Amos Gabriel Makalla atazungumza na umma wa Wanalongido na Wanaarusha kwa ujumla, na wapo wengi wanamsubiri kwa hamu. Lakini pia ningependa kutaarifu umma wa wana CCM na wananchi wa wilaya ya Longido, katika mkutano wa hadhara ndugu Amos Gabriel Makalla atakuwa na kazi maalumu ya kuangalia namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 namna inavyofanyiwa kazi katika wilaya yetu ya Longido na mkoa wetu kwa ujumla. Hapo ndugu Amos Gabriel Makalla atapenda kusikiliza kero za wananchi, lakini pia atapata taarifa maalum za namna gani serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliyofanya mambo makubwa katika wilaya ya Longido na mkoa wetu kwa ujumla. Baada ya hapo ndugu Amos Gabriel Makalla ataelekea sasa kwenye wilaya kongwe ambayo imetoa manguli wa siasa katika taifa na mkoa kwa ujumla, yani wilaya ya Monduli. Pale ataenda, hatokuwa na mkutano wa ndani, atakuwa na mkutano wa hadhara siku ya tarehe 7 majira ya saa 9 katika viwanja vya polisi ama sehemu inaitwa Mbuyuni. Pale anataka kuangalia namna gani serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo na mambo gani bado, ili apewe msukumo maalum ya kuhakikisha ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025 inakamilika. Kwa hiyo tutakuwepo Monduli katika kata ya Makuyuni, kiwanja cha polisi ama Mbuyuni. Ndugu wananchi, wanachama wote tujitokeze Kuja kumlaki, kumpokea na kumsikiliza kiongozi wetu, katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu CPA Amos Gabriel Makalla. Nawakaribisha sana sana, tuonane kuanzia kesho, tumlaki na zeni tuambatane naye katika ziara yake kuangalia namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa katika mkoa wetu. Karibuni sana wananchi wote. Mapokezi yatafanyika, yataanzia hapa hapa katika ofisi za CCM mkoa. Tutampokelea katika uwanja wetu wa kimataifa wa ndege wa KIA. Tutampokea pale, watakuwa ni viongozi wa mkoa watamfikisha mpaka hapa, lakini shamra shamra, vigelegele, shangwe na bashasha zote zitafanyika katika viwanja vya ofisi za CCM mkoa wa Arusha. Na hapa nimesema tena, hatokuwa na mkutano, atateta na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, afu atatoka kuwasalimia wanachama wote katika ukumbi wetu wa CCM mkoa ambao watakuwa wamejitokeza na wananchi kuja kumpokea.